Nakwambia usinifanye shetani wewe. Shetani wewe. Mimi ndio shetani. Mimi nitakuua.
Nzuri, sijui huko mama jambo.
Ajambo ni mzima, sijui mama huko nyumbani anaendeleaje.
Hivyo hivyo tu anaona kuumwa umwa, lakini leo bado tunaendelea vizuri. Mimi naendelea vizuri, kakaangu pia anaendelea vizuri.
Kwani kaka zako sasa hivi anafanya kazi gani?
Ni hivyo tu, akipata tu kazi ya kulima anaenda kulima, kubeba mataka, kubeba zege, hivyo hivyo siku zinaenda shoga yangu. Lakini shoga yangu, wewe acha tu, yaani jana huwezi kuamini, yaani jana tumeshinda na njaa hadi sasa hivi hatujapata riziki yoyote. Nikasema nije kwako utanipatia hata unga robo nikasonge hata ugali nile mimi na mama, maana nimemwacha hapo mama na hivyo anavyoumwa na njaa hataiweza shoga yangu. Si unajua ugonjwa wa mama?
Ndiyo naujua. Swali shoga yangu, haya ni maisha, ipo siku yatapita. Haya ni mapito, kila maisha kaumba binadamu. Mimi nina hela kidogo hapa, twende dukani kidogo akanunue riksi, uende nayo nyumbani ampikie mama ale na wewe pia.
Ndio maana nakupenda shoga yangu.
Asante.
Ah, twende. Shughuli zako zinaendelea. Mambo.
Ah, kumbe ni wewe. Safi niambie.
Eh.
Poa, nipe story.
Stori gani shoga yangu? Nakuona sasa hivi wapendeza nini hivi walo vipi au mikoba?
Acha hizo nawe kawaida yangu nishazoea shoga yangu.
Mpata bwana wa bandari shoga yangu, watu ambiane.
Hey.
Bwana bandari wapi basi shoga yangu? Si unajua mimi kupendeza kawaida yangu.
Nakujua.
Ndo sijajipiga makeup hapo, je nikijipiga itakuwaje?
Haya, watoka wapi huko shoga yangu? Nakuona watoka huko.
Natoka kwenye mihangaiko yangu, si unajua tena. Na watoka wapi?
Nataka kuuza ndizi zangu ndo nimemaliza na wahi namwahi mama pale nyumbani. Nikamwangalie mama mara moja.
Una hata wasiwasi mwenyewe toka kwenye ndizi.
Ndio shoga yangu, nifanye biashara gani zaidi ya ndizi? Nikwambia unitafutie kibarua, unitafutie nitoa na huku aniingiza na huku.
Hey. Kwani kibarua una cheti?
Shoga yangu, kwani hujui kama mimi mwanzo nimeishia darasa la 7? Sina cheti hapa, sina chochote.
Watu kuniambia vile nilivyoondoka kwenda Ufaransa hujasoma.
Ndio.
Sasa hapa hata sijui nikutafutie kazi gani.
Nitafutie hata mama ntilie.
Upo tayari kufanya kazi ya mama ntilie?
Ndio, nipo tayari.
Basi sawa. Mimi kama nikisikia nitakwambia.
Haya.
Vipi nako nyumbani mama yako anaendeleaje?
Hivyo hivyo tu, anaumwa umwa, dawa hela ya dawa sipati, napata hela ikizi hela ya dawa.
Kwani kaka zako wanafanya kazi gani sasa?
Wanabeba zege, saa ingine wapate nafasi, saa ingine hawapati.
Hebu usichekeshe. Familia yenu yani ina magundu sijui manuksi gani jamani. Wewe unauza ndizi. Kaka zako wanabeba zege mtaani kweli jamani, mnaishije?
Ndo kazi zangu hizo za kila siku za kuuza ndizi.
Kwa mimi nikutafutie kazi gani shoga yangu? Nikusaidieje wewe huna cheti huna nini? Nikusaidieje?
Nitafutie mama ntilie,
Unajua unanichekesha? Yaani mimi kabisa, yani unavyoniona hivi eti niende nikazalilike kwenye migahawa eti, oh natafuta nafasi ya kazi hapa kuna shoga yangu. Niambie jamani, Mwasi shoga yake anatafuta kazi ya mgahawa. Kweli jamani, Mwasi kasoma Ufaransa afu shoga yake anatafuta kazi. Kweli?
nisaidie kama rafiki yako.
Hey. Nitajaribu shoga yangu. Halafu chengine, jiongeze shoga yangu, unavyoishi hivi. Hivi ukipita hata kwenye maskani skani za bodaboda, unasikia hata miruzi miruzi kweli?
Sisikii shoga yangu.
Nani haki usisikie? Yaani sio kwa kuwa rafulafu huko shoga yangu. Utakuwa ujue hapa mjini utakuwa ujipendezeshe mwanamke, kuchakalika mwanamke ili tala nawe uonekane shoga yangu. So umekaa kaa hivyo, nani atakuita kweli? Sasa nisikilize kitu kimoja, ushauri mmoja. Migahawani sitaweza kwenda. Lakini fumua hivi vinini vinywele nywele vyako kama nzi huko kichwani. Kisha vifumua kama 2000 ya saluni huna. Njoo shoga yangu, mimi nitakupeleka saluni. Na pia hizi nguo nitakuja kubadilisha nguo za kuvaa, si unajua tena. Alafu sasa tukishamaliza hapo, si unaona wale wasichana wanaoishi mjini, wengine hawaishi kwao. Hana kazi hana nini mjini hapa. Lakini wakuta mwenzio analipa kodi, anakula, anavaa na anapendeza mjini hapa. Unajua anaishije? Jiongeze mama. Mjini hapa wenzio wangapi wenzio, yani washatoka kwa wazazi wao, wanajitegemea wenyewe, hana kazi hana nini, mtu analipa chumba na yani kila kitu anajihudumia kila kitu na anapendeza. Habari ya mjini dada, kudanga. Mwenyewe unavyoniona hapa, nafanya kazi lakini kudanga lazima.
Sawa, nimekuelewa.
Maana nikitaka nitegemee mshahara wa kazini, naona haunitoshi kwenye mambo yangu. Ngoja niende, nikipata kazi sawa.
Haya.
Nisipopata fanyia kazi ushauri wangu nilikwambia kwamba ujipendezeshe kwanza afu ndo uje nikuonyeshe mjini watu wanaishi. Umesikia?
Haya, mchana mwema. Haya.
Mama, maisha yamekuwa magumu sana mama. Nenda kutafuta mipango yangu huko mama, nenda kuhangaika mama huko, hakuna chochote nilichofanikiwa. Mama, nirudi mimi hapa hata shilingi 100 mfukoni sina. Mama nikula.
Mmekula, mmekunywa uji, nashukuru.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo kaka.
Mara jambo.
Jambo.
Ndugu yangu leo nikuja na pombe.
Sio pombe kaka, ni mafuta ya taa.
Ah, umependeza, hamna mara.
Vipi? Mbona umerudi mapema leo mwanangu? Kwema?
Sio kwema mama. Wakati natoka kwenye shughuli zangu, kuna mtu alipita na kunimwagia ndizi zangu.
Wasemaje?
Nilipokuwa nauza ndizi, kuna mtu alitokea na kunikumba na ndizi kamwagia.
Wakati unatembeza ndizi barabarani, kuna mtu akakukumba akamwaga ndizi zote barabarani. Unamjua?
Simjui.
Wamjua? Humjui? Leo nitaenda huko huko. Hii biashara hii ya toto sina kabisa.
Kaka, subiria, kuna mtoto anakuambia.
Hey. Una maneno ya kuniambia nikaelewa?
Ndio kaka.
Nisikilize. Mungu katuonea. Waje pia tuonee. Haiwezekani na haiwezekana never. Niambie kama kitaeleweka. Hey, kaa, niambie. Haya. Ah, niambie.
Wakati vile nimemwagia zile ndizi zangu, kuna watu walimshikilia na wakanilipa pesa.
Shilingi ngapi?
Shilingi 10,000.
Hapo sasa tutaelewana. Maisha yamekuwa magumu kirahisi rahisi tumwachie. Unajua lakini mimi kichaa.
Ndiyo nakujua.
Ningeenda kumfumua. Tutaelewana. Mimi kakako.